Hizi ni ripoti kutoka Azam Complex Chamazi ambapo hii leo kunapigwa mchezo mkubwa ligi kuu NBC hapa, mchezo ambao unamkutanisha mwenyeji Young Africans dhidi ya JKT Tanzania ambao makazi yao ni kule Meja Jenerali Isamuhyo, lakini leo wako huku Azam Complex ambapo ndio makazi ama ndio nyumbani kwa Young Africans kwa michezo yao ya hapa Dar es Salaam. Nimefika mapema hapa lengo kuhabarisha na kujuza kila kinachoendelea kabla na baada ya mchezo huu kufikia tamati. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo muonekano wa nje ya dimba hili kwa sasa ulivyo. Bado hali ni shwari, ni tulivu. Purukushani, mshamsha za hapa na pale kuelekea mchezo huo bado hazijaanza, lakini tunavyokwenda kuzungumza hivi sasa ndio muda umekaribia kabisa uwanja huu kuanza kupendeza na kusubiri muda wa mchezo ambao ni saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Nikukumbushe tu mchezo huu ni mchezo ambao Young Africans anakwenda kuucheza baada ya kupiga kwenye dabi ya Kariakoo na mtani wake yuko pale Mbeya akipiga dhidi ya Tanzania Prison majira ya saa 10, lakini wao Young Africans watacheza saa 1 usiku kwenye dimba hili la Azam Complex Chamazi. Ni mchezo ambao wananchi wanatamani kuongeza alama zaidi kwa ajili ya kutafuta nafasi nzuri ya kwenda kutafuta kilele cha ligi kuu NBC kabla ya michezo yao miwili ya mbele ambayo wanakwenda kuicheza hivi karibuni. Niko Azam Complex hapa ndipo ambapo leo wananchi wanakwenda kupata furaha nyingine kwa namna ambavyo wao wanatamani kuona timu yao ikipata ushindi majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Anayekaribishwa hapa ni JKT Tanzania, na mchezo huu ni mchezo ambao JKT pia wameupania kwa namna moja ama nyingine. Ukipita kwenye official Instagram ya JKT Tanzania walitoa chapisho rasmi wakitahadharisha Young Africans kuja kwenye mchezo huu na namna ambavyo wao wenyewe wamejiandaa, lakini wao Young Africans wamekaa kimya. Wanachokisubiri ni muda wa mchezo saa 1 kamili za usiku kuja kuonyesha burudani ya soka hapa kwa wapenzi na mashabiki na wanachama wao kwa kile ambacho wanaweza kukifanya. Hivi ndivyo namna ambavyo dimba hili linavyoonekana kwa sasa. Utulivu wa namna yake bado hakujaanza kuchangamka, muda bado haujafika, lakini Mpenja TV tuko hapa kuhabarisha na kujuza kila kinachoendelea na kila ambacho tamani kukipata kwenye mchezo huu wa ligi kuu NBC unaomkutanisha Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Anayetuleta hapa na kutupa nguvu kubwa ni GSM Water. Bosi kasema kata kiu kupitia maji ya GSM, unakata kiu yako safi, unakuja Azam Complex, una enjoy football, unapata moment muhimu kabisa kwenye maisha yako. Sisi wapenzi wa mpira wa miguu huwa tunafanya hivyo. Tunao pia Betika ambao pia ni wadhamini wetu wa nguvu kweli kweli, miongoni mwa kampuni bora za ubashiri duniani ni Betika. Tumia Betika, una mengi vya kufurahia huko na wala hutajutia na utanikumbuka siku moja, kwa sababu odds ni nono na maokoto yako nje nje. Niko Azam Complex, Yanga dhidi ya JKT Tanzania saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kinapigwa hapa leo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.